Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha iliyoje kwamba tumepata nafasi tena ya kujifunza neno la Mungu, neno la uzima, neno la kutusaidia kwa ajili ya maisha yetu, neno ambalo linaweza kutuvusha kutoka mahali pamoja na kwenda mahali pengine. Nami kwa moyo nyenyekevu sana ninakukaribisha katika mafundisho haya ya neno la Mungu. Tufuatane kwa pamoja, na tunaamini kabisa Mungu wa mbinguni anafanya jambo kwa ajili yako. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo natamani tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Isaya, ile sura ya 41 na ule mstari wa 3. Kitabu kile cha Isaya 41 ule mstari wa 3. Maandiko anasema, awafuatia apita salama, hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Awafuatia apita salama, hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Mstari huu natamani tupate nafasi ya kujifunza juu ya kichwa kinachosema kupita salama njia usiyoikanyaga. Kupita salama njia usiyoikanyaga. Mstari huu ulikuwa unazungumza ama unazungumza habari za Koreshi, na Mungu alikuwa amezungumza kupitia nabii Isaya vile ambavyo Koreshi alikuwa anafanya, na maandiko yako wazi kabisa kwamba Koreshi alikuwa akienda katika mataifa mbalimbali na alikuwa anapigana na vita na anayashinda, na maandiko yanasema hata taifa la Israeli wakati fulani likawa liko chini ya mfalme huyu Koreshi, na ndiye ambaye baadaye aliweza kuwaruhusu wana wa Israeli kwenda tena kuanza ujenzi wa hekalu ambalo lilikuwa limebomolewa pale kwanza, lile hekalu la Suleiman. Sasa maandiko hapa tunaweza tukawa na mambo machache ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba kuna wakati ambao Mungu atakuruhusu upite njia ambayo hujawahi kuikanyaga, njia ambayo hauna uzoefu nayo. Sasa maandiko yanasema kwamba awafuatia apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Nataka tuone anaposema kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Inataka kutueleza kwamba Koreshi kuna mahali ambako alienda kwenye taifa fulani, na lile taifa lilikuwa kwake ni jipya, kwa maana ya kwamba ni taifa ambalo hakuwahi kwenda ama pia hakuwahi kutegemea kwamba angeenda, na ni taifa ambalo hakutegemea kwamba angeweza kulishinda, lakini huko pia alienda na akalishinda, na akaenda katika mataifa mbalimbali, na huko pia alienda. Kwa hiyo tunachoona hapa ni kwamba alienda katika maeneo ambayo miguu yake ilikuwa haijawahi kukanyaga kabisa. Sasa hii inatupa kuona kwamba Mungu alimruhusu Koreshi kwenda mpaka kwenye mataifa ambayo hajawahi kuweko. Na sisi pia ndivyo hivyo hivyo, kwamba Mungu anaweza kukuruhusu kupita njia katika maisha ambayo hujawahi kuipita hata siku moja. Ni njia ambayo ni mpya, ni njia ambayo hauna udhoefu nayo, ni biashara ambayo hujawahi kuifanya katika maisha yako, na ni biashara ambayo Mungu anatamani uifanye. Inawezekana kuna huduma ambayo hujawahi kuifanya katika maisha yako, na hiyo hiyo inakuwa ni huduma ambayo Mungu anatamani uifanye. Kuna jambo ambalo hauna udhaifu nalo, na ni jambo Mungu anaona kabisa ni zuri na la muhimu kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo anaweza kuchukua wewe na kuchagua wewe uende katika jambo hilo, na wewe ukaweze kwenda kulifanya. Nachotaka uone hapa ni kwamba kuna wakati Mungu atakuruhusu wewe uanze kupita njia ambayo hujawahi kuipita kabisa. Ni njia ambayo hata siku moja pengine ukuwahi kutarajia kwamba ninaweza nikaipita njia hiyo katika maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu kipya ambacho unakifanya ambacho kinakutoa kabisa katika mazoea ambayo ulikuwa nayo. Na ukiyatazama maisha unagundua kwamba karibia kila msimu mpya unapoanza, Mungu huwa analeta jambo jipya, anaanzisha njia mpya ya maisha ya mtu, na unakuja kuelewa kwamba njia mpya inapoanza inafuta na uzoefu wako wote uliokuwa nao. Inawezekana ni hatua mpya ya huduma yako, huwezi kuendelea tena na uzoefu wako ule uliokuwa nao hapo kwanza. Kwa hiyo njia unayoianza sasa inakuwa ni mpya, hujawahi kuikanyaga kwa miguu yako. Inawezekana ni biashara ambayo unaianza mpya kabisa, kwa maana ya kwamba bidhaa ambayo unaitoa ni bidhaa ambayo hukuwahi kuifanya, na inawezekana hata sokoni hujui inakuwaje ile biashara na haujui wateja wake utawapatia wapi, lakini Mungu ameweka msukumo ndani yako kwamba fanya biashara hiyo. Inawezekana kuna wazo la mradi fulani umekuwa nalo na Mungu anatamani ufanye, na ukitazama unakuja kugundua kwamba njia hii ya mradi huu ambao natakiwa kufanya sijawahi kufanya kabisa katika maisha yangu. Na nataka tuone kwamba kila wakati Mungu huwa atampeleka mtu kwenye mazingira ambayo hakuwahi kuizoea. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu asipokupeleka kwenye njia ambayo hujawahi kuipita katika maisha yako, hiyo ina maana kwamba hakutakuwa na mabadiliko na maendeleo katika maisha yako. Na kuna watu wengi sana ambao huwa hawataki kujaribu vitu vipya kwa sababu wanaogopa matokeo, hawajui kutatokea kitu gani. Kwa hiyo wanatamani ni bora kuendelea kuwa kwenye matokeo ambayo wanayafahamu kuliko kwenda mahali ambako watapata matokeo wasioyafahamu. Lakini kitu wasichofahamu ni kwamba hautaweza kuona mabadiliko katika maisha yako. Utaendelea kumwomba Mungu na Mungu atakusisitiza ufanye jambo jipya, na usipoweza kufanya utaendelea tena kumwomba Mungu na Mungu hataweza kujibu zaidi ya kujibu kwamba ukafanye jambo jipya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usije ukaogopa hata siku moja kuanza jambo jipya, hata kama kuna watu wengine ambao watakucheka ama watakusema vibaya ama watakupinga, lakini kile unachofahamu ni kwamba Mungu ameweka msukumo ndani yako wa kufanya jambo jipya hilo. Nenda nalo mbele za Bwana, anza utekelezaji wa jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yanabadilika pale ambapo tunachagua kufanya jambo jipya katika maisha. Fikiria kama mtu huyu katika maisha yake siku zote anatamani awe ni yule mtoto ambaye anatambaa. Kwa hiyo hataki kujaribu kutembea kwa sababu anaogopa ataanguka. Maisha yake yote atakuwa mtu mzima anayetambaa, na kwa sababu hiyo hataweza kwenda umbali mrefu, hataweza kufanya vitu kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ameogopa kuchukua hatua mpya katika maisha yake. Na ili uweze kufika mbali katika maisha, lazima uwe na udhubutu wa kufanya jambo jipya katika maisha yako. Na lile jambo jipya unaloliendea, jua kabisa ni mahali ambako hujawahi kukanyaga kwa miguu yako kabisa. Ni mahali ambako hujawahi kukanyaga kwa miguu yako kabisa. Lakini ile kwamba hujawahi kukanyaga kwa miguu yako isikupe hofu. Maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, kanyaga kwa ujasiri, kanyaga kwa imani, kwa sababu Mungu ataendelea kukusaidia, anayeongoza hatua zako, na unaweza kufika mwisho tena kwa ushindi. Sasa katika eneo hili tunapata makundi mawili hivi. Kundi la kwanza ni njia ambayo ni kweli wewe hujawahi kuipita, lakini kuna watu wengine ambao wamewahi kuipita njia hiyo. Kuna biashara wewe hujawahi kufanya, ila kuna wengine ambao wamewahi kufanya biashara hiyo hiyo. Kuna huduma ambayo wewe hujawahi kufanya, lakini kuna wengine wamewahi kufanya. Kuna nyimbo ambazo wewe hujawahi kuimba, lakini kuna wengine wameshawahi kuimba. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba kama kuna watu wengine ambao wamewahi kufanya kile ambacho Mungu sasa anakuhimiza kukifanya, kwako hujawahi kukanyaga, ebu sasa jifunze kwa wengine ambao tayari walishaanza na miguu yao ilishawahi kukanyaga huko. Utajifunza hekima namna ya kuondokana na makosa ambayo wengine waliyafanya pale ambako ilikuwa ni mara yao ya kwanza katika kukanyaga katika njia hiyo. Kwa hiyo usipo chukua hatua ya kujifunza kwa wengine wamefanyeje na wamepita njia gani na wamepita kwa namna gani, wewe unaweza ukajikuta unakwama wakati kuna mwingine tayari anayo hekima ya kupita njia hiyo ambayo wewe unataka kuipita. Kwa hiyo kuna watu mbali sana ambao wanafanya vitu ambavyo wewe hujawahi kuifanya. Sasa jifunze kwao, fanya na wewe, kwa sababu Mungu anatamani ufanye kwa ujasiri na ufanye ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini kundi la pili ni njia ambayo wewe hujawahi kupita na hakuna mwanadamu yoyote amewahi kupita katika maisha yako.
Nachotaka uelewe hapa ni kwamba maandiko yanatueleza wazi kwamba kuna wakati ambao kuna vitu masikio hajawahi kusikia na moyoni bado hakujawahi kuingia hivyo vitu, lakini ni vitu ambavyo Mungu aliwaandalia wale wampendao. Kwa hiyo kuna vitu katika maisha haya tulionayo duniani ambavyo vitaletwa na wewe tu katika ulimwengu huu, na kama wewe usipoleta hivyo vitu, ina maana kwamba dunia itakosa hivyo vitu ambavyo Mungu alikusudia wewe uvilete. Kuna nyimbo ambazo hazijawahi kuimbwa ambazo Mungu anatazamia wewe ndio uweze kuimba, dunia iweze kubarikiwa. Maandiko yanazungumza kwamba kuna zamani za nguvu zijazo, ni nguvu ambazo bado dunia haijaanza kuzishiriki, lakini Mungu anasema atatupa na hizo. Kwa hiyo kuna nguvu za Mungu zijazo ambazo unaweza wewe ukazifikia na bado watu wa dunia hii wanaweza wakapata nguvu ambazo watumishi wote wa Mungu waliopita hawajawahi kuwa nazo nguvu za namna hizo. Na Mungu anatazamia kwamba wewe utakuwa ndio sehemu wa kuzileta hizo nguvu na kuweza kuzidhihirisha kwamba Mungu ndiye anaweza kufanya mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo dunia bado haijawahi kuwa nazo. Kuna ubunifu ambao dunia haijawahi kuwa nayo. Kuna vitu ambavyo Mungu anatamani kuvileta kupitia wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sije ukajidharau kwa namna yoyote, kwa sababu Mungu amekuamini wewe kwamba unaweza ukakileta kile kitu ambacho dunia bado haijawahi kuwa nacho. Nami ninakuombea kwamba Mungu atakusaidia kwamba utakileta hicho kitu na utakanyaga mahali pazuri, na Mungu atakusaidia kufika mahali kunakotakikana. Na jambo la pili ambalo natamani tujifunze katika mstari huu ni kwamba pamoja na kwamba utapita njia ambayo hujawahi kukanyaga, Mungu anaweza kukufanya kupita salama kabisa. Anaweza kukufanya kupita salama kabisa. Sasa maandiko yanasema kwamba awafuatia, kwa maana ya kwamba anawafuatia wale ambao walikuwa anaenda kupigana nao vita, na anasema apita salama hata kwa njia asiyoikanyaga kamwe kwa miguu yake. Kwa hiyo Koreshi alikuwa anaweza kufuatia, lakini kufuatia anasema kwamba atapita salama hata mahali ambako hajawahi kupita wala kukanyaga kwa miguu yake. Inataka kutueleza kwamba ile kwamba ni njia ambayo hujawahi kuipita haina maana kwamba utafanya makosa upite hapo. Unajua kuna watu wanasema kwamba ili unapoanza jambo jipya utafanya makosa mengi sana. Ni kweli kuna wakati inatokea unafanya makosa, lakini haina maana kwamba kila anayeanza kufanya jambo jipya atafanya makosa. Kama ndivyo, basi neno hili sasa linakuwa ni tofauti, lakini maandiko yanatueleza kabisa mtu huyu aliweza kuwafuatia na akaweza kupita salama kabisa bila shida. Na lile neno salama, inakupita salama inamaanisha kwamba alipita bila kikwazo chochote. Na watu wengi wanasema kwamba ukianzisha biashara mpya utakutana na vikwazo vingi, lakini maandiko yanasema hapa kwamba utakutana na hivyo vikwazo, lakini kwamba utaweza kuvivuka vikwazo vyote nawe utapita salama. Unaweza ukapita bila kupata hasara yoyote katika biashara mpya unayoianza. Unaweza ukapita salama kabisa katika huduma mpya ambayo unaianza. Unaweza ukapita salama katika mradi mpya ambao unauanza na usikutane na hasara yoyote ama mkwamo wowote. Pamoja na kwamba kutatokea na vurugu za hapa na pale, lakini maandiko yanasema kwamba utapita salama. Koreshi haina maana kwamba hakukutana na vile vikwazo. Kwa nini? Kwa sababu walikuweko waliokuwa wanapigana naye, lakini maandiko yanasema katikati ya hao alipita salama. Hii inataka kutueleza kwamba Mungu anaweza kukusaidia kupita salama hata kwa njia ambayo hujawahi kuipita. Ile kwamba umeolewa ama umeoa haina maana kwamba utafanya mistake nyingi ama utakwama na ukashindwa kuendelea na ndoa yako, lakini maandiko yanasema wewe utapita salama kabisa hata kwa njia ambayo hujawahi kuipita, kwa maana ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia hata kwa jambo hilo jipya bado ukaweza kupita salama. Na maandiko hapa yanatueleza kwa wazi kabisa kwamba kuwafuatia Kwa hiyo unaweza kuifuatia biashara mpya na hiyo biashara ikakuletea matunda. Unaweza kufuatia mradi mpya na ule mradi ukakuzalishia matunda. Unaweza kukifuatia chochote ambacho Mungu anakupa kukifuatia na hicho kitu ukakivuka salama. Mtu wa Mungu, nataka tu uone kwamba Mungu tunayemwabudu anaweza kukusaidia. Sasa hii inatueleza jambo moja kwamba pamoja na kwamba hauna uzoefu katika njia ambayo unapita, kwa maana ya kwamba hata kuona kwako uone vizuri, ama hauna uhakika hata na mahali pale ambako unakanyaga, lakini kwa Mungu unaweza ukapita salama na pasiweko mahali ambako unadumbukia, kwa maana ya kwamba Mungu anasema, Mungu anaweza akawaongoza pia na vipofu wasije wakapotea gizani wala wakadumbukia katika mashimo. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kuongoza vipofu, anaweza kukuongoza wewe ambaye unaona, ni kwa sababu tu ni njia ambayo hujawahi kuipita. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kaza mwendo ndani yako, anza hilo jambo jipya, ninakuombea Mungu atakupa kushinda. Lakini maandiko kwenye tafsiri ya Kiingereza inatuongezea jambo jipya hapa kwenye huu mstari. Anasema ya kwamba kwa namna alivyopita salama, sema hata kwa njia ambayo hajawahi kugusa kukanyaga kwa miguu yake, anamaanisha ya kwamba alikuwa mwepesi kama mtu yule ambaye agusi chini kwa miguu yake, kwa maana ya kwamba pamoja ya kwamba ni jambo jipya unafanya, Mungu anaweza kukupa speed, anaweza kukupa ukaenda kwa haraka kulikamilisha lile ambalo unalifanya. Nami ninakuombea kwa Bwana kabisa, Mungu akupe spidi ya jambo jipya ambalo unakwenda kulifanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupe spidi katika maisha yako. Ninakuombea ya kwamba pale mahali ambako ulionekana kukwama, Mungu akupe spidi kana kwamba ukanyagi katika miguu yako. Kuna chochote umekianzisha na kinasuasua, Mungu akupe spidi kama Koreshi katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea Mungu wangu wa milele, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye unampa kufanya jambo jipya, kupita njia ambayo hajawahi kukanyaga kwa miguu yake, naomba mfanikishe apite salama katika jina la Yesu. Lakini pia mpe spidi, mpe haraka, akamilishe haraka, aende kwa haraka, hata pale wengine waliposema kwamba anachelewa, lakini kwako wewe hakuna kuchelewa. Utampa spidi kama ile ya Eliya alipozidi yale magari ya Ahabu katika jina la Yesu Kristo, amen.